Kuhubiri maneno ya kujenga watu wa Mungu.
To preaching the word, not building the people of God.
Haikuwa vyepesi kwangu.
Was not easy to me.
Nilimwomba Mungu,
I pray, I ask God,
tasema jambo gani
what should I say
ili niwajenge hawa watu wa Mungu,
so that I can building these people of God?
hawa niwajenge watumishi wa Bwana.
So I can building the soul of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya wapendwa.
Hallelujah, but the Lord of God.
Nilipata mateso,
I was facing a lot of challenges.
nitasimama mbele yenu
I will stand up among you.
na nitasema nini?
What should I say?
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepewa kazi kubwa,
We are getting a big work.
ni kazi ambayo sio nyepesi.
It's not easy work.
Bwana asifiwe sana.
Praise the living God.
Lakini namshukuru Mungu,
But I thank God.
namshukuru Mungu ameweza kunipa lile ambalo nitawapa.
I thank God. He able me to give me the words that I can give to you.
La kwanza la kusema kanisa na watumishi, poleni sana,
The first of all, I would like to say the church and then the servant, sorry.
poleni sana.
Sorry.
Na kilichonitia moyo
The one comfort me
ni maombi ambayo mnaenda kuingia, ambayo nimeyasikia.
is the holy prayer that you're going to enter.
Tulikuwa tunasikia maombi ya kufunga katika dhehebu ya Waislamu.
We hold the fasting in other, like Muslim people.
Mara ya mwisho nilifunga siku 30, nilikuwa huko.
The first I was fasting 30 days when I was there. When I was a Muslim.
Watu hao wanafunga na wanakuwa vizuri
Those people are fasting and they still well.
na hawana matumaini.
And they don't have no hope.
Lakini sasa nyinyi siku 21
But for you, 21 days.
na imani mtazipiga vizuri.
And I hope you end up well.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the living God.
Wangapi wataingia katika maombi hayo?
How many people will enter that prayer?
Amen.
Amen.
Sasa nataka tutiane moyo.
And so we want to comfort each other.
Na huko nyumbani mama watoto anawasalimia sana.
And at home, my wife greets you so much.
Leo nitabaki hapa, sitaenda huko.
Today I will be here. I will never go there.
Kila kitu kina wakati wake.
Everything has a time.
Hauwezi ukaenda kwenye kilio ukaanza kurukaruka.
You never go to the funeral and then trying to jump in.
Watu watakushangaa, labda watakuita wewe ni mchawi.
People, they wonder you. And they will call you witchcraft.
Lazima uhuzunike.
You must be sad.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ningeomba viongozi watutilie saa ya Kirundi pale,
And I would like to give us a time there,
ili wahubiri wawe wanasoma
so the preacher can see the watch.
ile saa. Sina imani kwamba tutaisoma vizuri.
I'm not thinking so we're going to leave that watch.
Mungu atuhurumie sana.
May God can help us.
Amen.
Amen.
Niwaambie jambo moja, kila kitu kiwe na kiasi.
Let me tell you one thing. Everything must have a limit.
Ukiomba Mungu umepewa dakika moja,
When you pray God, if you given 1 minute, if you pray for 3 minutes, you just make mistake.
unaomba kwa dakika 3, umekosea. Mnajua hilo?
Do you know that?
Umeharibu kwa Mungu.
You just deserve for God.
Mungu ana mpango.
God have plans.
Bwana asifiwe sana.
Pray the living God.
Bwana atusaidie.
Let us God help us.
Kwa hiyo niombe mnisaidie sana.
Let me ask you to help me.
Tusome neno la Mungu.
Let us read the word of God.
Na nimesikia kuna kijana anafunga harusi.
And I hold there's a youth going to getting married.
Na leo ni siku ya kwanza kikao.
Today is the first day for the meeting.
Naomba address na mimi niwe pale.
Ni hapa hapa.
Ni hapa hapa.
Is here.
Kwa hiyo hatuendi huko, tunabaki hapa hapa.
We don't go anywhere, we're going to stay here.
Au tunaenda lunch tunarudi.
Or we go lunch and come back.
Au umeandaa huko chini mambo.
Oh, did you prepare something there?
Mwalimu, tunaenda tunarudi.
We go and we come back.
Sawa.
Okay.
Amen.
Amen.
Jamani, nikikosa tunaona kwamba ile kazi niliyopewa nitakuwa nimefeli.
And if I miss, you see that wake up given by God, I was praying.
Lazima niwe pale mimi.
I must be there.
Soma pale.
Read.
Kuvayo sura ya kwanza
Exodus verse, chapter 1.
na mstari wa 8
Exodus chapter 1 verse 8.
na hadi 13. Aliyepaona kwa Kiswahili asome haraka.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Naam.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, kukitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pitomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Amen.
Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu wa kazi ngumu, kazi ya kuchakaa na ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. 15. Kisha mfalme wa Misri akasema na
Acha hapo papa, acha hapo. Hapana toka.
Ending there.
Bwana asifiwe sana.
Praise the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Pakaibuka mfalme mwingine
The king raised.
ambaye hamfahamu Yusuf.
No, that king, he didn't know Joseph.
Baada ya baba yake Potifari kufariki,
After Potiphar died,
aliyekuwa anamjua Yusufu,
the one who knew Joseph,
aliyekuwa anajua nguvu za Yusufu,
the one who knew about the power of Joseph,
baada yake kufa akaja mtoto wake,
after his father died, his son come take over.
naye Farao akawa mfalme mpya.
And Pharaoh, and he became a new king.
Jamani, uongozi mpya una matatizo.
And the new leaders have the challenges.
Mungu atuhurumie sana.
May God help us.
Ndoa za sasa zina shida.
The marriage now have a problem.
Uimbaji wa sasa una matatizo.
The singers today have challenges.
Kuokoka kupya kuna shida.
New salvation have a problem.
Mungu atuhurumie sana.
Let us God help us.
Jamani, tuko pamoja.
We are together.
Naomba mtege sikio.
Please listen to me.
Uongozi mpya ukaja.
The new leadership came over.
Aliyekuwa anamjua Yusufu
The one who knew Joseph
akaja mpya.
came new.
Leo tuna wapya.
Today we have a new.
Leo tuna Wakristo wapya.
Today we have a new member.
Wana shida kweli.
They have a problems.
Mungu atuhurumie.
May God help us.
Leo tuna viongozi wapya kwenye makwaya.
We have a new leaders in the choir.
Wapya ambao hawatufahamu,
For those who don't know us,
ambao hawafahamu kanisa ni nini.
they don't know what the meaning of the church.
Kuna taabu.
There's a problem.
Leo tunawapiga nzenze wapya
We have the musician, new musicians.
ambao hawajui kanisa na mfumo wa kanisa.
They don't know about the church.
Tuna shida.
We have a problems.
Mungu atuhurumie sana.
May God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Yemwe, haleluya.
Hallelujah.
Abo turi kumwe mu giruko.
For those who are together, please do this.
Yule mume uliyekuwa naye leo ni mpya.
The husband you used to have it, today is a new husband.
Bavuga ngo tugere n'ibigezweho.
We go with the new times.
Leo kuna mavazi mapya.
Today there's a new fashion.
Ana bei.
They're very expensive, that clothes.
Hizo nguo za wakina mama leo zina bei kali kali.
There are mothers' clothes, they are very expensive.
Na zinatutesa wanaume kweli.
It really hurt us as the men.
Unapigwa bei 500 nguo moja.
One clothes is $500 you have to buy for your wife.
Huo si mshahara wa wiki yote.
That is a salary for 1 week.
Utafanyaje? Na ndo mambo mapya hayo.
What you can do, because that's a new things.
Kila mama lazima avae indigo, lazima.
And every mother must wear the new clothes.
Jamani, mambo mapya yana shida.
The new things have a challenge problem.
Na maneno ya Mungu yamekuja mapya.
And the word of God came as new.
Na uongozi umekuja mpya.
And leadership comes the new leadership.
Tofauti na ule ambao tulikuwa tunao.
Different with that we used to have to see.
Ndio maana mnaona Lansing mna changamoto.
That's why you see Lansing have challenges.
Ndio maana Wakristo mna changamoto.
That's why Christians have challenges.
Mambo mapya.
New things.
Mungu atuhurumie.
Let us God help us.
Huyu Farao
The Pharaoh,
alipoona watu wa Israeli ni wengi
when he see a people of Israel they increasing by the number,
na baadaye watakuja kuwa watawala.
and then in the future they will become a leaders.
Ni ili kanisa shetani hawezi kulifurahia, anaona ni likubwa.
That this church, devil never be happy with this church, because devil see this as a very big church.
Katika makanisa tulionayo, ili Lansing ni kubwa kuliko makanisa yote.
In the church we have in over in America, the Lansing Church is the biggest church than any other church.
Kwa hiyo shetani hawezi kuacha.
The devil never leave you alone.
Nani mahubiri hayo?
That's the preacher.
Vinaendana. Bwana Yesu asifiwe.
God is same.
Si wanaimba tuende kwenye mlima?
They say, let us go to the mountain.
Ndio tumetangaziwa, ndio tunakoelekea huko.
That's why we're going there.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Amen.
Amen.
Kanisa hawezi kuacha watu wa Lansing muendelee.
The church never leave you, the church of Lansing to progress.
Lazima apambane naye.
Devil must fight.
Lazima alete shida.
Devil must bring the challenges.
Lazima awarudishe nyuma
He must take you back for the hurting, for the lying words.
kwa mateso, kwa maneno ya uongo. Uongo unaumiza watu.
Lying words is hurting the hearts.
Lakini neno ambalo limenifariji,
But the words that comfort me.
ambaye nimewaletea watu wa Lansing ufariji.
The one I brought for you, people of Lansing.
Nilikuwa nishapanga mambo mengi ya kusema,
I was brought a lot of things to say.
lakini asubuhi
But in the morning,
nilipoingia kwenye kikao
when I go to the meeting
nikaona mambo mapya mazuri.
and I see a lot of good things new.
Nilisema sasa twende kidogo.
And I say, I don't get there, but let me go.
Karama yangu haiwezi kuniruhusu nibaki pale.
My talent never allowed me to stay there.
Amen.
Amen.
Nikaona uongozi mpya tofauti niliwahi kuona.
And I see the new leadership. I never see them here.
Pamoja na wana Israeli kuteswa,
Even the people of Israel suffering.
mambo mazuri yaliendelea kuwa ndani yao,
The good things continue to be in them.
waliendelea kuongezeka.
They are increasing by the number.
Nilipoona kanisani mnaendelea kung'aa,
When I see the church, when I see the church, you're still shining.
hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
That is the work of God.
Hawezi kuliacha kanisa la Mungu.
Devil never leave the church of God like that.
Wewe unaweza kuona, wewe unaweza kuona unayofikiria, lakini aliyeshinda hawezi kuliacha kanisa liende chini.
As you can see, but God never leave this church alone.
Jesus will never let the church go down.
Mungu hawezi kuacha kanisa liende chini.
He always fight.
Siku zote anapigana.
Nilipoangalia kwenye TV,
When I saw on the TV,
watoto walikuwa wanapiga mitihani hapa.
the children, they have a examination here.
Bwana mtumishi unayorusha, Mungu akubariki sana.
The Son of God, that's
Leo urushe haya Bwana.
may God bless you. Today you just do this.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Watoto wanajibu mitihani.
The children answer their questions.
Huyu, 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 mpaka nikaona watoto wadogo.
And I saw the very little children.
Nikasema moyoni, watoto wangu wangekuwa kama hao.
And I said, my children can be like them.
Nikasikia labda ningehamia Michigan, watoto wangu na wao wangekuwa wanajibu mitihani.
And I said, maybe if I move to Michigan, my kid can answer.
Nilipoona Esther, Esther sio wa jana huyu.
When I saw Esther, it's not for yesterday.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Jamani, tunadanganyana, hatuko, tuko hapa kanisani jamani.
We lie. We are here in the church.
Kwenye moto huyu Esther anakuwa ajabu sana, mwingine kabisa, mpya kabisa.
Be the new, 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 new.
Haleluya wana Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Pamoja na mateso,
And even for the suffering,
wana wa Israeli waliendelea kuongezeka.
the people of Israel increasing by the number.
Hebu mchapie Yesu makofi.
Clap the hand to Jesus.
Pamoja na magonjwa ulionayo unaendelea,
Even the sickness you have, but you go to work.
unaenda kazini. Kuna watu wananiambia hapa tunaenda tuko wagonjwa.
People tell me that we are going to work, but we're still sick.
Tena ni mgonjwa.
And he's still sick.
Lakini kazi akiwa kazini utasahau kwamba wewe ni mgonjwa.
But when he go back to go to work, he never forgot that he is sick.
Nguvu za Yesu zinamsaidia huyo.
The power of Jesus helped them.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Na harusi ya kijana inafungwa.
And the wedding of our youth going to be happen here.
Amen. Asubuhi nilikuwa kwenye kikao.
In the morning I was in a meeting.
Anaambiwa Jafet ndio atapokea wageni.
And I said, Japheth will welcome the visitors.
Angepokea wageni na lini huyo?
So when are you going to receive the visitors?
Jamani, ni kweli si kweli?
It's true enough.
Kwenye moto mambo Mungu anabadilisha mambo.
For the fire, God will transform something.
Ampokea wageni.
You receive the visitors.
Walimu wamepewa neno la kusema kwenye kikao.
The evangelists, they have the way to speak in the meeting.
Kila mtu anafurahi.
Everybody are happy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the living God.
Wewe unaona moto, wengine wana Mungu naye anatengeneza mambo katika moto.
When you see the fire, God will transform things in the fire.
Wana wa Israeli pamoja na mateso wanaendelea kuongezeka
The Israeli people, even for the suffering, they still increase.
mpaka Farao akashindwa.
And even Pharaoh was fell.
Haleluya wana wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Tunasema watu wa wrestling, poleni sana.
And I said, people of Lansing, I'm sorry.
Hilo ni la kwanza.
That's the first one.
Namaliza.
I'm end up.
Lingine, naomba
The second one, prayer. I ask you
ombi.
the question.
Bwana asifiwe sana.
Pray the living God.
Watumishi wa Mungu,
The servant of God.
kanisa la Mungu.
Church of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya wana wa Mungu.
Hallelujah.
Tusome pale Luka, mwalimu soma Luka na sura ya 5
Let us read the book of Luke. Luke chapter 5.
na mstari wa 5.
Luke chapter 5, verse 5.
Nina ombi kwenu, tunaomba Mungu
I have a request for you and we pray God. Luke chapter 5, verse 5.
Luka sura ya 5 na mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu hadi 10.
hadi 10.
Until 10.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. 10. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Amen.
Amen. Ombi
The request,
watu wa Mungu, watumishi wa Mungu.
people of God, servant of God.
Petro
Peter,
alikuwa ni mvuvi,
He was the fisherman.
Na walikuwa kabisa wamevua usiku hawakupata chochote.
They went to for catching the fish all overnight. They didn't catch any fish.
Lakini Yesu alipokuja
But Jesus came
akamwambia Simoni Petro, njoo.
and said, Simon Peter, please come.
Imani ndogo
There are a few friends
jamani, tunaweza tukawa na shida au na hofu.
where we have a problem of fear.
Hofu haiwezi kukosa mwanadamu.
When the human being must have a fear.
Simoni akajitetea,
Then Simon trying to speak.
oh, tumejaribu, tulimfanya nini, ilishindikana.
Oh, we tried, we did that, we did that, we didn't catch any fish.
Lakini akasema kwa sababu umesema,
But he said, because you say,
kwa kuwa neno lako umesema,
because you speak your words, you will go.
tutaenda. Kwa neno la Mungu,
For the word of God, people of Lansing, you did.
watu wa Lansing mlifanya, mfanye kazi.
Do the work of God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya wana.
Hallelujah.
Wakiwatangazia huduma ya Mungu
When they were announcing about the program of God, in the name of Jesus, do the work of God.
kwa jina la Yesu, mfanye kazi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Ombi langu la kwanza,
My request,
kila mtu ambaye yuko hapa, wakisema tutanunua keyboard mbili
everyone who are here, they say we want to buy the two keyboards in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, usiangalie yaliyotokea na wewe fanya kwa jina la Mungu,
Don't look what has happened before. Just do it in the name of Jesus.
utaona mkono wa Mungu.
You will see the hand of God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Watumishi wa Mungu, akija mtu mpya
The Son of God. When the new people coming,
akimtaja Yesu,
when he say about Jesus,
usiangalie yaliyotokea,
don't look what was happening.
muwapokee, mtapata baraka.
Receive them. You will get the blessing.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Maana mtu anaweza kusema tulifanya hivi huyu.
So we did this, we did that, we did that.
Nawaambia
I'm telling you,
kile mliandikisha mbele za Mungu, watumishi.
the one you just wrote to God.
Alikuwepo mtu mmoja
When I was one person,
alikuwa anakaribisha watu.
he was welcome the people.
Baada ya kupata kazi wanahama mwingine kanisa.
After getting the job, they just moved to a different church.
Siku moja akasema mimi sitapokea watu tena,
So me, I'm not going to receive people again.
kwa sababu mimi nikiwapokea ina maana mimi ndio nawafukuza.
When I receive them, they just go away.
Lakini nimwambie yule mtu,
I tell that guy,
uliyoyafanya yote
wherever you did, in the name of God, God is written.
kwa jina la Mungu yaliandikwa. Huyu bwana Petro
The Peter,
kwa kutii sauti ya Yesu,
for honor the voice of God.
wakiwaita wanakwama kwenye sino,
When we call them, we don't have rights.
kwa jina la Yesu msikilize Mungu, mwende mwakwamue, mtaona baraka za Mungu.
In the name of Jesus, listen to God. Let go and help them. You will see the blessing of God.
Jamani, amen.
Amen.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Wakipata, wakiwa na harusi, wakiwa na shida yoyote, uifanye kwa jina la Mungu, kwa kuwa Mungu amesema nafanya, utaona baraka, utaona maisha yako yanabariki.
When they have the wedding, when they have any problems, do in the name of Jesus. Because the God is saying, do it. You will see the blessing. You will see your life is changed.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
We are together, people of God.
Amen.
Amen.
Hayo matendo
These are duties.
yenu yatawafanya watu waungame dhambi zao.
Your duties, your work. They will make the people to repent their sin.
Mtaona watu wanarudi.
You will see people come back.
Oh, watumishi wa Mungu tusamehe.
Oh, Son of God, please forgive us.
Oh, mtuhurumie.
Oh, forgive us.
Matendo yenu watumishi wa Mungu, upendo wenu, maneno yenu yatawafanya wao waungame.
You are work. The Son of God. You are love. You are words. They will make them to repent.
Mtuhurumie.
Forgive us.
Kazi yetu walioitwa na Yesu
Our work for those who called by Jesus
sio kukomoana,
is not just to kick them out,
sisi ni kupanda mbegu.
as to planted the sin.
Amen.
Amen.
Niwaulize swali, nani alipanga mboga mboga kule Afrika au
Let me ask you a question. Who was planted in the...
chochote? Mlipanda?
Have you been planted something?
Hivi mtu akichukua maji ya uchafu akamwagia, anafanya anakuharibia au anakusaidia?
If someone take the dirty water and then throw them, that's the soil they put.
Ni mbolea anaweka. Kanisa la Bwana lazima tupate mbolea.
The church of God, we must get the soil.
Mbolea yetu watu wa Lansing
Our soil of people of Lansing is the people just them.
ni watu kutumwagia matope, ni watu kututukana, ni watu kutusema vibaya.
The people cursing us. People speak something bad to us.
Hiyo ni mbolea.
That is the soil.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Jamani, abo tulikuwa ni bangapi?
How many we are together?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimepitia changamoto nyingi
I've been facing a lot of problems.
nyingi.
A lot of problems.
Nyingi sana.
Lots.
Lakini ni mbolea.
But it was soil.
Unaona kama na kitambi kinaanza kuja.
See, that's, I'm getting fat now.
Unaanza kuwa niko vizuri.
Now I'm good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Petro, matendo ya Yesu
Peter, the work of God, Jesus, make him to repent.
alisababisha aungame. Tunahitaji mahali watu wote waliko waungame.
We would like everyone, everywhere the people are, to repent.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuungama matendo yetu.
To repent. Our work,
Wakiwaona tunaenda tunawasaidia.
if you see we're going to help them,
Unaona? Wakiona mchungaji kiongozi anaenda kwa fulani na bidoo ya mafuta.
see the pastors go to someone,
Na wale wako wanasema ule bwana vibaya, watasema mbona bwana mchungaji ngo wanapendana.
they say, hey, pastor and them, they love each other.
Wataacha na wao wataungama.
They will live and they will repent.
Bwana asifiwe sana.
Praise the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the living God.
Petro alitubu.
Peter, he repents.
Ninaomba watu wa Lansing.
I ask the people of Lansing.
Niwaombe
I ask you,
watu wa Lansing.
people of Lansing,
Tutubu.
to repent.
Kutubu.
To repent.
Katika kwenye mambo hayo panakuwa na kuchafuka.
In that things, people can just get dirty.
Panakuwa na kukwazika moyoni.
There's some people getting hurt.
Panakuwa na manunguniko.
People, they are just talking to themselves.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Tuko pamoja.
We are together.
Panapokuwa na hayo,
When something like that happens,
watu moyoni inaharibika.
people, they are hurting their hearts.
Akatubu pia.
And they have to go to repent.
Akamwambia mimi ni mbaya.
If I'm a bad person, I am sinner.
Mimi mtenda dhambi. Yesu akamwambia usiogope.
Jesus said them, don't be afraid.
Tangu leo wewe sio mvuvi tena.
From today, you are not a fisherman.
Na kuhamisha, utakuwa mvuvi wa watu.
I will change you and transform you. You will be a fish of the people.
Kama alivyosema kiongozi kwamba sisi misheni yetu ni kuvua watu.
As the pastor said, our mission to go to catching the people.
Hatuwezi tukawavua na hatujatubu.
We never catch them without repent ourselves.
Hatuwezi tukavua samaki, hatuna nani vyombo vya kuvua.
We never catching the fish while we don't have the tools for the fish.
Vyombo vyetu ni msamaha.
Our tools is forgiveness.
Unapomhubiri mtu unampenda,
When you preaching someone who love,
atasikia mahubiri.
they will hear the preacher.
Unapohubiria mtu haukuna msengenya,
When you preach for someone and you just high block for them, you receive the preacher.
atapokea mahubiri. Unapohubiria watu na uko pamoja nao, hakika watasikia mahubiri yako.
When you're preaching the people, when you are together with them, for really they will hear your prayer.
Ndio maana Petro alitubu na baada akawa mtumishi wa Mungu.
That's why Peter, he repents. And after that, he become a servant of God. Of God.
Hawajatubu, wao kwenye huduma tu.
They will never repent. They were in the service.
Ni hasara kubwa.
It's very dangerous.
Tuna watumishi wengi wapo kwenye maombi hawajatubu, wao kwenye kwaya hawajatubu.
We have a lot of the servant of God. They are in the prayer hurry. They will never repent. They are in the choir. They will never repent.
Kama hujatubu hauwezi kupata kibali machoni pa Bwana.
If you don't repent, you will never get permission for the people.
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us.
Kibali, kukubalika na Mungu.
The permission to be permitted by God.
Mungu ukikubaliwa na Mungu,
If God accepts And for those who preach them, they will accept you.
Kwa sababu na nyota ya Mungu.
Because you have the star of God.
Mungu atusaidie sana.
Let us God help us.
Hello.
Hello?
Hello watu halisi.
Hello, people listening.
Ndivyo limao ndivyo inavyo, inaanza ina tamtamu kidogo, baadaye inakuwa chungu kidogo.
The lemon is same like that. Before you're sweet, after that you'll be unsweet.
Kitu kingine, Petro hajajituma kwenye huduma.
The other things. Peter, he was not just push himself to the service.
Kuna watu wengine wanakuambia mimi ni fulani, umetumwa na nani?
People say, I am this person. Who sent you there?
Bwana tuhurumie sana.
Let us God help us.
Unaweza kufanya kazi hujatumwa na hujaajiriwa.
Can you walk somewhere if nobody hire you?
Tuna watu kanisani, wako kanisani hawajaajiriwa na Mungu.
There's some people in the church, but God never hire them.
Wangetakiwa wakae kwenye viti wasikilize.
They must sit there and listen.
Wako wamejiajiri, wao ndio wanasema.
They hire themselves and the one who speaks by himself.
Haleluya wana.
Hallelujah.
Aliyeajiriwa na Yesu
For those who be hired, Jesus,
ndiyo yule mama alisema nyumba yake inajengwa kwenye mwamba.
the mother said, there is house building by the Lord.
Hata useme namna gani,
If you speak even that, even you cursing them,
hata umtukane, anasimama vizuri,
he will be standing well.
kwa sababu ameajiriwa na Mungu.
Because God is the one who hired.
Aliyemwita ni Mungu.
He is the one who called them.
Lakini ukiitwa na mimi,
If I call you, I will be tired of you.
mimi nitakuchoka. Mimi na kampuni ya ujenzi,
I have the company to building the houses.
tulipokuwa Bowling Green, niliamua kuja peke yangu,
When I was in Bowling Green, I decided to come by myself.
sina hela ya kuwalipa.
I don't have no money to pay them.
Naambia msimame kwanza, na mimi naenda kufanya binafsi.
And I said, hey, just relax. I'm going to work by myself.
Lakini kama umeajiriwa na Yesu,
If you hired by Jesus, you never stop them.
huwezi kumsimamisha. Huwezi kumsimamisha.
You never stop them.
Unamsimamisha hapa, unamkuta kwenye kusonga ugali.
If you stop them here, you just find them over there cooking food.
Kwenye mkutano kumwambia usioshe vyombo, unamkuta yuko kwenye mlango anawakaribisha watu.
So you don't wash the dishes, you find him on the door. Welcome the people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ukiniambia sihubiri naimba.
If you tell them, don't preach, I'm singing.
Ukisema usiimbe na nakaribisha wageni,
If you say, don't sing, I'm just welcome the visitors.
utanikamatia wapi?
Where are you going to catch me?
Aliyeitwa na Mungu
That's who called by God.
hana karama moja.
He don't have no one gift.
Bwana asifiwe sana.
Praise the living God.
Ana hii, ana ile, ana ile.
You can have that, you can have that, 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 that.
Unaweza kumfanya yeye ukamkuta kwa hospitali kwa anahubiri.
You can say, hey, you can find him in the hospital preaching.
Unafanya hivi na hivi na hivi na hivi, unamkuta kwenye keyboard tu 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 tu.
We'll do this, this is, you find on the keyboard.
Kama huyu bwana leo alikuwa hapa,
And like that, he was here, he's there.
hivi yuko pale, sijui baada ya sasa atakuwa wapi.
I don't know after service where you're going to be.
Haleluya wana Petro.
Hallelujah. Peter,
Yesu akamwambia kuanzia leo ameajiriwa.
from today, you'll be hired.
Amen.
Amen.
Haleluya. Tukiajiriwa na Mungu, Mungu hawezi kukuchoka.
When you hired by God, God never be tired of you.
Mungu atakuvumilia.
God will be patient with you.
Mungu atakuchukua.
God will take you.
Mungu atakusamehe.
God will forgive you.
Lakini ukiajiriwa na mtu
But if you hired by someone,
anakwambia mama, kwanza leo mimi basi,
he said, from today, me and you, we done.
mimi nakuaga.
I'm just saying goodbye to you.
Unaaga mimi au naaga Yesu?
You are just saying goodbye to me or to Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
We are together.
Waliokuwa na Yesu wanang'ang'ana.
For those who are Jesus, they just...
Wana Israeli waliambiwa kujenga wakajenga.
People of Israel, they told them to build it, they build.
Lakini huku wanazaa.
Here they have the kids.
Tunakubali kuteswa lakini tunaimba.
We are suffering, but we are singing.
Tunakubali mtupige mfimbo
And you can beat on us, but we continue well.
lakini tunaendelea vizuri. Haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
We are together.
Hebu tusimame tumalize.
Let us stand up and end up.
Tuombe Mungu waliosikia neno la Mungu na Mungu awabariki.
For those who are the word of God, may God bless you.
Amen.
Amen.
Jamani, nimechukua muda mrefu.
Did I take so long?
Hapana? Ilikuwa kidogo. Jumapili nafikiri nitakuwa hapa.
In Sunday I will be here.
Nitakuwa hapa
I will be here.
ndipo nitawaaga kama nitakuwa na kazi nyingine, lakini hapa nafikiri nitaendelea kuwa hapa.
But I think I will be here.
Na washukuru wazee wangu
I thank my parents
kwa nafasi mlionipa.
for the time you give to me.
Nafikiri wazee nimejitahidi.
I just try.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuko nyakati ngumu.
We are in the difficult time.
Hapa sisi tutapeleka habari. Sisi mimi nitapeleka habari.
I will take this news.
Nitasema nimewakuta wako vizuri.
And I say, I will just find them, they are very good.
Wanamshukuru Mungu.
I thank God.
Jamani, hiyo si inatosha hiyo.
That is enough.
Si sawa hiyo?
That's the good.
Hiyo si sawa? Wako vizuri, wanamshukuru Mungu, wanakazana.
They are good, they are thanks God, and they are move forward.
Tena wana maombi ya siku 21.
They have prayer for 21 days.
Kama unapenda kujiunga, jiunge nao kwenye mtandao.
If you want to join them, you can join them online.
Amen. Nafikiri hiyo habari itafurahisha kila mtu ambaye ameokoka.
That will be good news for all Christians.
Tunakaribisha watu.
We welcome people.
Kwenye shida
For the problems,
kuna kuwaga na changamoto.
there's the challenges.
Kuna kuwaga na kuumia.
There's something hurting.
Kuna kuwa na kukwazika.
There's somebody hurting.
Ni nani anahitaji Mungu amsaidie
Who want God to help them?
ili amtume leo?
So God can send today.
Amen.
Amen.
Tunahitaji watu waliotumwa na Yesu kanisani,
We want the people who are sent by God in the church.
ndio ambao hawatatusumbua.
That's we never challenge us.
Nani anahitaji Yesu amsamehe?
Who want Jesus to forgive?
Inawezekana ulinungunika.
Maybe you get angry.
Inawezekana ulisema.
Maybe you speak.
Inawezekana ulijutia.
Maybe you just think, overthinking.
Nani anahitaji Mungu amsamehe?
Who want God to forgive?
Apige hatua
Come forward.
ili Mungu akutumie, ili Mungu akusaidie.
So God can use you. God can help you.
Nani anahitaji nguvu za Mungu?
Who wants the power of God?
Katika matatizo mtu anaweza kudhoofika moyoni.
In the problem, people can just get in suffer.
Unawaza namna gani, nini hili, nini hili?
What is that? What is that?
Lakini ukipata Roho wa Mungu
But if you get the Holy Spirit of God, God will reveal you.
atakufunulia mambo ya Mungu hayana makosa.
The things of God never not wrong.
Yeye akiamua ameamua.
God, if accept, accept it.
Nani ambaye anataka Yesu amtie nguvu,
Who want Jesus to give him power and help?
amsaidie, aje hapa mbele tuombe pamoja.
Come forward, we can pray together.
Nani wa kwanza aje?
Who? The first people come.
Nani anahitaji nguvu za Mungu?
Who want the power of God?
Petro alinyenyekea mbele za Yesu,
Peter, he was humble to God.
akaona nguvu za Mungu.
And he saw the hand of God.
Nani anahitaji?
Who want that?
Hakuna.
No one.
Mko vizuri nyi wote.
We are good, everybody.
Nani anaumwa, mgonjwa,
Who are sick?
anahitaji mguso wa Mungu?
You need the power of God.
Mungu amguse, Mungu amponye, Mungu aponye maisha yake.
God can touch. God can heal. God can heal your life.
Nani? Naona wawili, nani mwingine?
I see two. Who another one?
Karibu.
Welcome.
Mungu akuponye.
God can heal you.
Usirudi na magonjwa.
Don't go back without when you're sick.
Yesu yupo.
Jesus is here.
Alimponya Petro.
He healing Peter.
Petro hakuwa na usingizi alikuwa analala vizuri.
Peter was sleeping very well.
Nani anahitaji Yesu amtume ambadilishie kazi?
Who want Jesus to send? Can change you the job.
Kazi ulionayo haikupi amani.
The work you have don't give you a peace.
Petro alipewa kazi nzuri ya kuroa watu.
Peter getting the good job to catching people.
Hakuna kulala tena macho.
Never sleep again.
Nani anahitaji Yesu ampe kazi?
Who want Jesus to give them job?
Kazi ulionayo haikupi amani.
The work you have never give you peace.
Kazi ulionayo haikupe muda wa kufanya kazi ya Mungu.
The work you have don't give you time to work the work of God.
Njoo muombe Yesu akubadilishie kazi, kazi ya heshima.
Come and ask Jesus. He can transform your work. He can give you good, good work.
Petro alichenjiwa kazi.
Peter was transformed by God's work.
Nahitaji Mungu anichenjie kazi na mimi.
I want God to change me my job.
Kazi yangu sio ya kusengenya sengea.
My job is not just talking, talking.
Kazi yangu sio ya kuongo uongo uongo.
My job is not lying, lying.
Kazi yangu ni kuvua watu kwa Yesu.
My work is to catching people to Jesus.
Angalia kazi unayoifanya mpendwa, kwamba inampa heshima Mungu.
Look to the work we did. If that give God honor, just leave it.
Uachane nayo. Karibu watumishi wa Mungu.
Welcome, servant of God.
Nani ana kile cha siri, mtwaro wibanga,
Who have something in secret?
anahitaji aliyoliweka mbele za Mungu.
If you want to give to God,
Kuna hitaji ulionalo unatembea nalo.
there's a need you have, you have to work with it.
Njoo Yesu akusaidie.
Come, Jesus will help you.
Nani?
Byose.
Karibu, karibu.
Going to pray.
Tuombe huyu huyu aliyetuhubiri neno aje hapa
Let us ask you who preach for us, come please.
aweze kuwaombea hawa watu.
You can pray for them.
Alafu akimaliza kuomba,
After we finish,
tutaendelea kusimama.
we continue to stand up.
Tutachukua muda kwa ajili ya kumwomba Mungu
We take a few minutes to pray.
ili kila mmoja aliyeko hapa aweze kupanua kinywa chake.
Everybody who are here, you can open your mouth.
Una kile ambacho unaweza kumwambia Mungu
You have something to tell God.
ili katika dakika hizo 2 au 3 uweze kumwambia Mungu.
In that 2 or 3 minutes, you can tell God.
Tuna safari ndefu, tuna wiki mbele yetu, kuna mambo mengi tunayoyahitaji ili Mungu aweze kutufanyia.
We have a long June. We have 1 week among us. We have many things we need. God can do for us.
Kwa hiyo ni leo unatakiwa kumwambia Mungu.
Today you have to tell Jesus.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome to the Word of God.
Mana yo mw'ijuru, ngaba abakobwa bawe bari hano, kandi hariho n'umusore wawe Mwami.
Father in the heavens, this is your people, they are here. And there's your boy here.
Abo bose Mana harimo abagwaye,
For those, some of them, they are sick.
amazina yabo ni amagwara gusa.
Their name, just their sickness.
Ariko Yesu twumvise ubuzima bwa Petero ko wabuhinduye,
We hold that you transform Peter alive.
umukura kuroba isamake,
You just brought him from the catching the fish.
yarara adasinziriye,
It was overnight.
ariko Mwami umugira umurovyi w'abana b'abantu.
And God, you make him to become the catching of people.
Aba bagwaye hari igihe barara bataryamye.
For those who are sick may sleeping without, not well.
Uhereye none Mwami basinzire mu izina rya Yesu, ubahamagara meza, ibipimo byabo byongere bize ku murongo, kandi baze bagushimire, kandi Mwami wiyereke.
From today, give them good life. Good life. So they can thank you. God revealed them.
Petero umaze kumwiyereka Mwami, akakumenya uwo uriwe n'ubushobozi bwawe, yaciye aca bugufi.
After you revealed to Peter, and he knew who you are and your authority, and he humbled himself.
Mwami wanje, muri ubu burwayi bwabo nibakubona ubakijije
But my God, for this their sickness, if they see you are healing them, they will honor you, they will respect you, they will obey your work,
bazokubaha, bazogutinya, bazotinya ibikorwa byawe, bazotinya Mwami ibikorwa byawe kubiyubisha,
they will obey to praying with your things,
kandi bazoca bakumenya neza uwuriwe.
and they will know you very well.
Nguyu musore nawe yaje Mwami, erega n'umukozi wawe uyu umurovyi mwiza, yoroba abandi basore, yoroba urwaruka, kandi wamuhaye icongereza arakizi.
If today you come here, is your servant. This is a good catch of fish. And look at this youth. Look at the youth. And you give them good English.
Hindura akazi kiwe none umugira umurovyi Mwami, azana abantu mu rusengero, azana urwaruka hano mu rusengero, abantu bahimbaza izina ryawe.
And transform his work. Give them good work. Bring the people to the church. Bring the youth here. People can walk your word, glorify your words.
Mwami wanje, n'abapfasoni
My King, this is the women.
bafise imitwaro, hari ibyo basize imbere yawe, hari ibyo Mwami badashoboye babizanye iwawe, kuko Mwami barabonye ibyo wakoreye Petero,
They have their needs. They put on you. There's something they don't know. They brought it to you. They knew what you done for Peter.
ibintu bidashoboka kuroba ku murango,
Something never happened to catching at the daytime.
ariko ijambo ryawe Mwami byarashobotse.
But for their words, something was happening.
Nabo bizeye baraha nyene Mwami, bakoreko, hanyuma Mwami baze babwire imiryango yabo
And they believe. They are here. Touch them. After that, so they can tell in their families for what you have done.
Yesu ibyo wakoze muri bo. Urakoze Mana yo mw'ijuru, urakoze, uragirira neza ishengero.
Thank you, Father in heaven. Thank you. Do this well for the church.
Iri shengero Mwami uritabare, abantu babone ubwiza bw'abahimbaza Imana.
Help the church. People that can see your goodness.
Iri shengero Mwami waba warigendeye, abantu ntibabure akazi, abantu ntibabure ibyo barya, abantu bagira ibyo batunga batunganirwe, kugira ngo Mwami n'ababavuga nabi nibabona ibyo bakoreye bace bugufi, iyo bari hose bihane, bavuga ati hariya hari Imana, hajya ahantu usaho kuyubira,
Visit this church. People that can have the job. People that never lose. They can be a rich. For that God. For those who do talk to them, if they see what you have done to them, they can humble themselves. Wherever they are, they can repent. They can say, there is a God. It's not place to joke there.
ujya musozi ushobora kuvuga amajambo mabi,
That is not a place to speak something bad.
hari Imana, hari Imana, kandi nibabakorera ibyo
There is a God. There is a God. And if we done them to them, when they repent
bakihana, natwe tugaca bugufi twese, twese tuzoja mu ijuru hamwe.
and we humble ourselves, we go to the heaven together.
Nta juru ry'ujya Uyu.
There's no heaven for certain people.
Abakijijwe bose bakihana ibyaha byabo bose bazoraga ubwami budashira.
But for those who repent their sin, they will go to heaven.
Urakoze Mwami Yesu, mu izina rya Yesu, amen.
Thank you for God. In the name of Jesus, amen.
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 Basi tunaenda kumwomba Mungu
We are going to pray God.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Tusimame wote tuombe Mungu.
Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru yo.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa nini nashukuru
Niseme nini Bwana?
Bwana wangu?
Niseme nini Bwana?
Oh,
Niseme nini Bwana?
Bwana.
Kwa yote nashukuru.
Bwana Alex, mpokee.
Nini Bwana?
Oh,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Bwana.
Kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana?
Niseme, nyosha mikono hivi, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Fungua moyo, fungua moyo.
Niseme nini Bwana?
Anza kumwambia Mungu kile ambacho ulicho nacho moyoni, jaribu kumwambia, niseme.
Niseme nini Kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana?
Oh, oh, oh.
Niseme nini Bwana?
Oh.
Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Hallelujah.
tunayo sababu ya kuinua na kulitukuza jina lako.
We have a reason to raise up your name.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
You are the God. You are the God. You are the God. You are the God.
Baba, tunakushukuru, tunaliinua na kulitukuza jina lako.
We thank you. We raise up your name.
Ni wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine anayeweza kuabudiwa.
You are the one who are no one other God. You are the God who are You are the one, Jehovah.
Ni wewe Jehova Yire, ni wewe Jehova Nisi, ni wewe Mungu wetu.
You are the Jehovah. You are the our God.
Tunakuinua, tunakuheshimu kwa sababu wewe unastahili.
We raise you up. You are honor you because you are the God.
Kanisa lako tuko hapa Baba, asante kwa neno, asante kwa ujio wa leo, asante kwa siku hii leo.
Your church, you are here. Thank you for the word. Thank you for the word. Thank you for the day.
Kwa hiyo Baba, tunakukaribisha katika mioyo yetu. Neno lako liwajiki katika mioyo yetu.
Our word can be good in our heart.
Neno hili tunalosikia Baba liweze kuzama ndani ya roho zetu, hatimaye liweze kutusaidia katika safari hii tunaenda kukabili wiki nzima.
This word we hear, it can deeply in our heart. It can help us in this journey. We are going to please protect us.
Tulinde na mishale ya shetani, mashimo yote shetani aliyoyachimba tunayafukia kwa damu ya Yesu.
Every home devil prepare. We just put it in the We ask for protection.
Baba, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinde familia, tunaomba ulinde kazi zetu, sana sana tunaomba utupe baraka Baba, utubariki na mbingu iweze kufunguka tunapotembea, mbingu wazi iwe juu yetu.
We ask you to protect our family. Protect our work. Give us a blessing. Bless us. Bless us. When we walk in, let us your heaven open.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme, asante kwa sababu wewe ni Bwana, asante kwa sababu unaenda kutulinda, asante kwa sababu unaenda kutubariki, asante kwa sababu unaenda kutupa furaha ndani ya nyumba zetu, asante kwa sababu unaenda kulinda familia, watoto watakapokuwa shule, Baba uwalinde watakapokuwa katika usafiri, Baba uwalinde.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, King. Thank you for your King. Thank you for to protect us. Because you to bless us. Give us the happiness in our house. Protect our family. Our children will go to work. Protect them. Protect them. Protect them.
Tunaalika mwaliko wa Roho Mtakatifu uweze kuwa msaada juu yetu.
Protect them by the Holy Spirit. As the Holy Spirit up.
Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni Bwana, katika jina Yesu Kristo.
Thank you because of blessing. Because you are God. In the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Tusimame tuombe maombi ya kufunga.
Let us stand up and pray for the ending of our service.
Kusiele pasipo kujua
Ina katika
inafaa katika safari, siku moja utakuwa tukakae milele. Usifiwe,
usifiwe Yesu Kristo,
Mwokozi
nzuri kabisa.
mzuri kabisa.
Usifiwe Yesu Kristo,
Bwana wa
Bwana nitakuona mbinguni.
Basi tunamshukuru mchungaji aliyetulisha neno.
Thank you, the preachers.
Mungu akubariki sana.
May God bless your life.
Na tumesikia kwamba bado yuko hapa.
And we heard that you are still here.
Basi tunakukaribisha katika ibada zetu.
We are welcome you to our services.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu ulifungua na sisi tukawa tumeingia.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because you opened and we enter.
Ni muda mzuri ambao tunaenda kuahirisha ibada yetu.
In this a good moment, we are going to end up our service.
Tunaenda kutoka hapa,
We are going to move here.
tunataka kurudi majumbani kwetu.
We want to go back home.
Tunahitaji ulinzi wa Roho Mtakatifu.
We ask your protection for the Holy Spirit.
Tunahitaji uende na kila mmoja.
We ask you to go with everybody.
Tunaomba utuzuie na mishale ya shetani.
We ask you to protect us from against the devil.
Wiki nzima tutakuwa katika shughuli zetu.
This week will be at our duties.
Baba, tunaomba uwe mlinzi.
Father, we ask your protection.
Tunaalika mwaliko wa damu ya Yesu ili iweze kufurika katika nyumba za Wakristo.
We ask the blood of Jesus. It can come to the house of Christians.
Kila mtu aliyekuja hapa, kila mtu anayeamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Everyone who came here, everybody who believes that Jesus is the King of our life.
Baba, tunaomba mbingu ifunguke, damu ya Yesu iweze kulinda nyumba yake, aweze kuona mkono wako Bwana.
We ask the heaven to be open. The blood of Jesus can protect the house. Can see the hand of God.
Na tunajua kuwa leo umetenda miujiza, wagonjwa wamepona, kila mmoja aliyekuja akiwa ni mgonjwa atakapotoka nje asikie mabadiliko katika mwili wake, kwa sababu tunaamini uwezo na uwepo wa Mungu ulikuwa hapa.
We know that you do the miracle. The sickness they are healing. Everyone who came here as a sick, when you go home, can feel some change in their body. Because we believe the power and the grace of God be here.
Uwe pamoja nasi katika wiki nzima mpaka tutakapokutana tena, na tunaomba utulinde tutakapokuwa hapa Jumamosi, siku tutakapoanza maombi yetu, uwe pamoja nasi.
Be with us for all of this week until we meet again. And we ask your protection when we go to be here Saturday. When we start our prayer, be with us.
Asante Bwana kwa sababu wewe umesikia maombi.
Thank you because you hear your prayer.
Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wote tuseme amena.
In the name of Jesus Christ. Jesus. Everybody will say, Amen.
Muende na amani ya Bwana Yesu.
Go with the peace of Jesus.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Amena.